Waandishi wa habari mkoa wa Mbeya wamejengewa uwezo wa namna bora ya kujikinga na majanga ya moto kupitia kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani humo. Mafunzo hayo yameongozwa na Afisa Habari Cpl Ester Kinyaga kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa lengo la kuisaidia tasnia ya habari kuwa na uelewa kwa namna bora ya kuweza kujikinga kwenye majanga ya moto pindi yanapotokea. Cpl Esther amesema wanahabari ni kundi muhimu ambalo wameona walifikie ili nao pia waweze kuifikisha elimu hiyo kwenye jamii, huku akiendelea kuwaasa wananchi kuwa tayari kupata elimu pindi wanapowatembelea kwenye maeneo yao.
Lengo kubwa ni kupeana elimu kuhusu kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto. Na tumeona tuwatumia waandishi wa habari kwa sababu waandishi wa habari ni watu wetu muhimu sana, au ni wadau wetu muhimu sana kwa sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kwa sababu wao wamekuwa wakilitangaza sana Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Lakini sisi tukaona pamoja na kuwa ni marafiki zetu au ni wadau wetu, pia kuna umuhimu wa kuwapatia elimu kuhusu zimamoto. Elimu ya zimamoto ni pana sana, kwa hiyo tukaona hawa watu wetu muhimu na wao pia wanapaswa kufahamu elimu ya zimamoto, kwa sababu ukimwelimisha au ukimpa elimu ya zimamoto mwandishi wa habari, sisi kama Jeshi la Zimamoto tunakuwa tunaepuka vitu vingi sana, ikiwemo ile lawama ya wananchi kusema wamekuja bila maji, wamechelewa na kadhalika. Lakini huyu mwandishi kwa sababu yeye ndio huwa anaandika na yeye huwa anapokea na yeye anaandika kile kitu ambacho anakipokea akiamini kwamba ni sahihi. Tukaona leo tuwape elimu hii ili na wao pia wafahamu, je, zile lawama zinazotolewa na wananchi ni zina ukweli au zina uongo. Na ndio maana tumekuja kuwapa elimu hii. Na lengo la kuwapa elimu hii sio tu kwamba labda tujioshe wafahamu tunachokifanya sisi ni cha ukweli, hapana. Lakini pia tumeona tuwape hii elimu kwa sababu na wao pia hii elimu wanaenda kuishi, itawasaidia katika shughuli zao na katika maisha yao.
Nao baadhi ya washiriki kwenye mafunzo hayo wamelishukuru Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa namna ambavyo wameweza kuwafikia na kuwapatia elimu hiyo na kwamba wataendelea kuifikisha kwenye jamii husika.
Naitwa Albert Msole, ni mwandishi wa habari na pia ni mwanachama wa Mbeya Press Club. Ujio wa mafunzo haya kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni muhimu sana kwetu kwa sisi kama waandishi wa habari. Maana tulikuwa na nadharia kwamba zimamoto pengine ni watu ambao wanajihusisha na vitu kwenye moto tu, lakini ujio wao wametufungua. Saa hizi tunaelewa kumbe wanajihusisha kwenye vitu mbalimbali, kitu chochote ambacho kinaweza kikaokolewa. Mfano anakuambia unaweza ukatupa taarifa za mfugo wako kuzama au mfugo wako uko kwenye sehemu hatarishi, wakaenda wakaokoa. Lakini pia tulikuwa tunajiuliza, je, kuna gharama ya uokoaji pindi pale tukio litakalotokea la moto? Wakatueleza hakuna gharama. Kwa elimu hii tumeipata itatusaidia sisi hasa hasa katika jamii tunayoenda kuishi, na tunaishi, tunaamini sisi wote tunaishi kwenye jamii. Kwa jamii tukiona viashiria vyovyote vya moto au kitu chochote, ni rahisi kutoa taarifa zimamoto au na sisi kushauri au kuwapa ushauri kwa namna yote waweze kuokoa au tuokoe.
Naitwa Margaret Mpepo, ni mwanataaluma ya habari. Nashukuru kwanza nimepata elimu hii kwa sababu gani? Mimi kama habari nitaendelea kuhabarisha kama jamii, sitaishia hapo tu kwanza. Kingine na jamii yote inayonizunguka, sio kwa kupitia habari tu, vyombo vya habari tu, hata mimi binafsi nitaanzia kwa kaya yangu kwanza. Nitatoa elimu kuhusiana na madaraja aina ya moto tulioelekeza daraja A, B na C. Nitawaelekeza na jinsi ya kukabiliana nayo. Ili maana tumeona kwa sasa hivi tunakoelekea, wasema serikali imetangaza kwamba kuna mafuriko yatatokea. Kwa na yenyewe pia hiyo nitatoa elimu pia kwa jamii kwa ujumla. Si hapo sitaishia tu hapo tu. Na pia pale endapo janga la moto limetokea, sitoacha kutoa taarifa kwa Jeshi la Zimamoto ili tuweze kunusuru majanga mbalimbali yanayotokea.
Kwa majina naitwa Mwanaisha Makumbuli, ni mwandishi wa habari kutoka Highlands FM Radio, pia ni mwanachama wa Mbeya Press Club. Mafunzo ambayo nimepata siku yangu ya leo kupitia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwanza mimi nilikuwa sifahamu vitu vingi sana. Kwa hiyo wamenifungua kwa namna moja ama nyingine, namna ya kukabiliana na moto ambapo unaweza ukatokea sehemu yoyote katika maeneo ya gesi na Masuala ya umeme, labda shoti ikitokea namna gani ya kuzima, lakini katika upande wa gesi namna gani ya kukabiliana, namna ya kuzima kutumia vifaa ambavyo wameweza kutuelekeza siku hii ya leo. Kwa hiyo mimi nitakuwa moja ya chachu kwa jamii kuweza kutoa elimu namna ya kukabiliana na haya majanga hasa katika masuala ya moto. Lakini pia kitu ambacho nimejifunza siku yangu ya leo ambacho ni kizuri na kipya katika ubongo wangu, kumbe na wao pia wanaweza kuokoa wanyama. Kwa hiyo hiki na pia na mimi nimeweza kujifunza kwamba nina uwezo wa kuwapigia simu kama kimetokea chochote au mnyama yoyote ametumbia sehemu yoyote ili waweze kumuokoa. Na namba hii ni 114. Kwa hiyo hii pia na hii namba nilikuwa siifahamu, lakini pia nimeifahamu. Kwa hiyo hii itakuwa ni moja na mimi kusambaza hii taarifa katika jamii yangu. Asante.
Hii ni StudioNative na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye channel yetu ili uendelee kupata habari zetu.